Channel 10 popote pale mlipo, karibuni sana kwenye kipindi cha Pambanua. Nikukumbushe tu, Pambanua ni mahususi kuzungumzia masuala ya sheria na yale yanayohusiana na haki za binadamu. Kipindi hiki kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Naitwa David Ramadhan, nakukaribisha, karibu sana. Leo hii tunatazama ongezeko la taasisi za kifedha. Basi kuzungumzia hili tunaye Raymond Paul, yeye ni afisa wa utetezi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Raymond, karibu sana bwana.
Asante sana.
Naam, hizi taasisi za kifedha tunaposema kwanza ongezeko, kuna ongezeko kweli?
Tunapozungumzia kwanza taasisi za kifedha ili kuweka sahihi tuweke kwanza vizuri ya taasisi za kifedha zipo nyingi, zimegawanyika, ila kubwa tunajikita leo katika taasisi ndogo tunawaita kwamba huduma ndogo za kifedha.
Kwa hiyo tujue tunazitazama ni zipi? Maanake ziko nyingi.
Kwa hiyo ni taasisi zinazotoa huduma ndogo za kifedha kwa Kiingereza
Zile ambazo unakuta wanaweka mabango na wanakopesha kopesha nini.
kuna hizo, lakini pia zimegawanyika katika makundi makubwa, ila kwa Kiingereza kiujumla wake anaita microfinance. Sasa hizi ukiziangalia kwanza, sasa hivi zimeanza kukua, zipo nyingi. Kuna zile ambazo ni kama mabenki kabisa yamesajiliwa na Benki Kuu, Benki Kuu ya Tanzania BOT, lakini kuna nyingine hazijasajiliwa, zinaanzishwa, zinaweza kufanya shughuli za kutoa huduma za fedha kwa lengo la kukopesha wananchi, lakini mwisho wa siku unakuja kuona kwamba hazifati kanuni ambazo zinahitajika katika zile kanuni ambazo zimetolewa na BOT, lakini sheria ambazo zinaongoza taasisi za fedha. Kwa hiyo tukisema ongezeko la taasisi za kifedha tunazungumzia zile ambazo zimetokea pasipo kusajiliwa. Hiyo namba moja. Lakini pia hata zile ambazo zimesajiliwa lakini pia zinafanya kazi kinyume na sheria, na zenyewe pia tukaweka katika kundi la kwamba zimeongezeka kiholela. Naam.
Sheria zinasemaje?
Kuna sheria, ziko sheria mbalimbali ambazo zinazungumzia au zinatoa mwongozo wa hizi taasisi za kifedha kufanya kazi. Kwanza kuna sheria ya benki, sawa, sheria ya benki ya mwaka 2006 hiyo. Alafu pia kuna sheria ya benki na taasisi za kifedha pia kuna hiyo, lakini pia kuna sheria nyingi nyingi ambazo zinatoa usajili wa hizi taasisi za kifedha. Kwa mfano, unaweza kukuta pia hadi kuna sheria ya makampuni na yenyewe nayo inahusika huko, unaweza kaona. Yaani ni sheria ambayo mtu anaweza mtu au kundi likajisajili kwa kutoa huduma za kifedha, lakini inaanza kwanza kujisajili kule katika sheria ya nini ya makampuni. Baada ya hapo inatakiwa pia ianze kuendana na sheria za kifedha. Sasa unakuta kuna taasisi nyingine zimejisajili huku upande wa makampuni, lakini katika sheria za kifedha hazijafata wala kuendana na hizo kanuni. Kwa unaweza kaona hivyo changamoto hiyo, kwa sababu mtu yoyote au taasisi ambayo sasa taasisi yoyote ambayo inatoa huduma za kifedha inatakiwa ipate usajili kama imejisajili sehemu nyingine, lakini kwa kuwa inatoa huduma za kifedha iendane na zile sheria ambazo zinaongoza sekta ya fedha ambayo nimehitaji hapo, sheria ya benki hiyo, lakini pia na kuna Benki ya Tanzania, lakini pia kuna sheria ya benki na taasisi za fedha mwaka 2006.
Hiyo nayo ni kosa, ni kosa. Zinaweza kaonyesha bwana, mimi na msajili wa eneo fulani.
Kwa unaweza kuona ipo hivyo.
Raymond, ongezeko la hizi taasisi za kifedha kumeleta athari gani kwa jamii?
Ongezeko hili utakuja kuona kama nilivyotaja hapo, kuna sheria kadha wa kadha ambazo zinaongoza eneo hili la fedha, si ndio? Sasa utakuja kuona sheria zimetoa mwenendo mzuri, lengo ni kuongoza. Sasa kama kuna mtu au taasisi ambayo imeanzisha hiyo huduma ya kifedha lakini haifuati hizi sheria, kuna matatizo mbalimbali ambayo yanakuja kujitokeza. Cha kwanza, sheria hizi maana nataja kwanza kwa ujumla wake kwa sababu bado tuna changamoto ya sheria, na uzuri sasa hivi wizara inaendelea na maandalizi kwa ajili ya kutoa sheria, yani inatoa mapendekezo kwa bunge ili kutunga sheria kusimamia huduma ndogo ya fedha. Kwa hiyo changamoto ambayo ipo kwa sasa hivi sasa, kama nikianza ya kwanza kwa zile taasisi ambazo hazifati kanuni ambazo zimetolewa na kanuni za kifedha. Cha kwanza utakuta mtu anakopeshwa, sawa? Mtu anakopeshwa, lakini katika swala la kuja kulipa, kwa mfano imetokea yule mtu ameshindwa kulipa kile kiwango ambacho kilitakiwa na ile riba, taasisi hii inaanza kudai ile fedha katika njia ambayo haitakiwi kisheria. Kwa mfano, mtu amekopeshwa kiwango cha shilingi milioni 2, ameweka, tuseme ameweka rehani, labda ameweka rehani friji lake, si ndio? Friji labda na TV, lakini mwisho wa siku mtu akishindwa kulipa, Hii taasisi baada ya kuchukua friji na TV ambavyo vimeandikishwa kwamba ndio vitu ambavyo mtu akishindwa kulipa atavitoa, wao wanaenda kuuza gari lake au nyumba yake. Kwa hiyo utakuja kuona hapo kuna changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku inaleta utata katika jamii.
Lakini sasa jamii yenyewe sinabidi kuwa macho kwamba bwana wewe tumekubaliana uuze hichi hapa, imekuwaje unakuja hivi?
Sasa pia kuna swala pia tunasema katika masuala ambayo tumeyaona sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kuna swala la elimu. Watu wengi hawana elimu sana katika masuala haya ya kifedha. Ndio watu tumekuja kutoa elimu hapa. Kwamba mtu anafikiri kwa kuwa mimi nadaiwa taasisi ya fedha milioni 2 na nimeshindwa. Kwanza mtu anakuwa muoga, nimeshindwa kulipa hii pesa watu inakuwaje? Kwa hiyo hata akija kuuziwa nyumba yake ndio analalamika, lakini hajui kuanzia pale haki yake anaenda kuidai wapi. Kuna wengine wakitoka hapa wanaenda kudai haki zao polisi, wanaenda kulalamika polisi, bwana nimeuziwa nyumba, lakini bila kujua kwamba makosa haya makosa haya ya madai, si ndio? Utata huu wa madai, mashauri yanatakiwa yapelekwe mahakamani, tafuta wanasheria. Kwa hiyo kabla haujaingia kwenda kuomba pesa benki mkopo, si ndio? Basi kabla ya hapo hebu tafuta kwanza watu wa kushauri. Sasa watu wanakuta hawajui. Kwa hiyo mwisho wa siku mkataba, kwanza mwanzo kitu cha msingi, mwisho wa siku nakuta kile kitu ambacho wameandikishana, sawa, kwamba kitakuwa kama kitachukuliwa baada ya mtu kushindwa kulipa mkopo, hakipo katika mkataba. Unakuta taasisi ya fedha ile, yale maandishi yamebaki nayo wao kama wao, lakini huyu mtu aliyokopa hana huo mkataba. Kwa hiyo unakuta hiyo pia ni tatizo lingine kwamba mtu anakuwa hana mkataba. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama akichukuliwa anashindwa kwenda kulalamikia wapi. Kwa hiyo ni utata huo mwingine. Hiyo ni changamoto nyingine. Lakini pia tumekuja kuona kwamba kuna viwango vikubwa sana vya riba. Changamoto ipo kisheria kwamba hakuna kiwango ambacho kimewekwa kwamba kiwango hiki ndio mtu atakiwa labda ulipe asilimia 10, 20 au 30 au 40 ya riba. Hicho kiwango kisheria hakipo. Umeona? Changamoto iko hapo. Kwa hiyo unakuta taasisi hizi zinajinasibu kwamba zinakuja au zimekuja kusaidia jamii, lakini mwisho wa siku mtu anatozwa riba kubwa kuliko hata mkopo wako.
Riba kubwa. Katika waliokuja katika taasisi yenu Kituo cha Sheria kuomba labda msaada, wengi wao riba zina range kutoka kiwango gani kiwango?
Kuna wengine kuanzia asilimia 40 mpaka 50 ya mkopo. Umekopa shilingi milioni 1, si ndio? Kwanza umekopa milioni 1. Kwanza unaambiwa kabla kukopa milioni 1, watakiwa kama wewe weke 200,000 kwanza kabla hujakopa milioni 1. Weke 200,000, baada ya hapo utapata mkopo wa shilingi milioni 1 ambao utaurudisha riba yake utakiwa utoe shilingi 500,000. Sasa ukijumlisha 500,000 na 200,000 ambayo mtu yale ashaiweka mara ya kwanza, kwa unakuta karibia 700,000. Kwa hiyo riba jumlisha na kile kianzio ambacho anatakiwa akitoe, unakuta kinapanda mpaka karibia asilimia 60. Kwa hiyo sisi tumeona kama tatizo hili, na ndio maana sasa tumekuja kwa jamii na tunaendelea kuelimisha umma na pia kuongea na wadau wanaohusika, basi tupate sera nzuri. Na uzuri tunashukuru Wizara ya Mipango na Fedha wiki iliyopita imezindua sera ya huduma za kifedha. Kwa hiyo tumekuja kuiona hiyo.
Hii sera mnaitazama vipi? Unadhani inaweza ikawa mzizi wa kutatua changamoto hii ya kukua holela kwa hizi taasisi za kifedha zisizosajiliwa?
Ya kikubwa kwa sababu tumeanza kutoa haya maoni yetu na haya malalamiko kutoka kwa watu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumewasilisha Wizara ya Mipango na Fedha. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii sera itakuja kuwa mwarobaini kwa matatizo ambayo tayari kwa muda mrefu yamejitokeza. Kwa hiyo hii sera tunaamini itakuja kuongezea jitihada ambazo sisi tumezifanya kwa muda mrefu, na baada hapo pia tunasubiri sasa sheria ambayo inakuja kuongoza taasisi hii kiujumla.
Raymond, ungependa kuwashauri nini wananchi kwanza kabla ya kuingia katika taasisi za kifedha, kabla ya kuomba mkopo? Mambo gani ya msingi hasa inabidi wayajue?
Kuna mambo ndugu watazamaji, inabidi wawe makini sana. Cha kwanza, unataka kuomba mkopo, si ndio? Unataka kuomba mkopo. Kwanza wewe mwenyewe ujiridhishe. Angalia, maana kuna taasisi nyingi tu ambazo zinatoa hizo huduma. Je, angalia hii taasisi ipo kihalali? Cha kwanza. Cha pili, uangalie hiyo taasisi viwango vyake vya riba. Viwango vya riba viko vipi?
Sasa hapo ukimwambia viwango vya riba unamshauri vipi?
Hicho cha pili.
Maana mwingine akiambia asilimia labda 20, mwingine asilimia 25, hajui je hiyo ni kubwa au hiyo ni ndogo.
Uzuri kuna kwanza tuna taasisi ziko nyingi, inawezekana yeye hajui au inawezekana anajua au hajui, lakini uzuri katika jamii tunaishi na watu, unaweza kuanza kuulizia kwanza, cha kwanza hicho. Lakini kuna wataalamu wa fedha wapo kwenye jamii yetu, uliza, uulizie bana, nataka nikope na shida hii na hii. Mtu anakuelekeza bwana, kwa shida yako hii, hebu usikope hapa, kakope sehemu fulani.
Hiyo namba tatu. Lakini namba nne, kuna wanasheria tupo, tufate. Bwana, kuna benki inataka inipe mkopo. Kwa hiyo kabla sijakopa nataka uone sera ya hii benki au sera ya taasisi hii inasema vipi. Kwa hiyo mwanasheria akipitia yale makaratasi anakuja kushauri kwamba hapa hii hapana, hii sio kitu kizuri, hapa kitu kizuri. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Cha kwanza uangalie kwanza unataka hiyo taasisi imesajiliwa, iko kihalali. Cha pili angalia riba. Cha tatu wataalamu wa fedha wafate nao pia wakushauri. Cha nne wanasheria pia kuhusiana na masuala mazima ya kimikataba. Kwa maana bila hivyo mtu anaweza akajikuta upo katika matatizo. Unakopa, mwishoni umeweka nyumba, no, umeweka labda friji na makochi, wanakuja kuchukua gari lako, wanakuja kuchukua nyumba, alafu unajikuta hiyo nyumba sasa una familia, si ndio? Mara wengi wanakopa ni wamama ndio wapo wengi wanakopa, lakini sasa hivi hata wababa pia wapo wanaokopa. Kwa hiyo umeweka nyumba familia, kumbe inategemewa watoto na mke pia anategemea nyumba, au mume wako pia anategemea nyumba. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kuna matatizo hapo.
Kwa taasisi. Kuna kitu ambacho kimeibuka hivi sasa, baadhi ya watu labda wanaokaa mtaa X wanaungana, bwana, sisi watu wa mtaa X tunaanzisha kaumoja chetu, tunakuwa tunatoa hela alafu tunaanza kukopeshana. Je, wale wanaweza nao ni kinyume cha sheria au la?
Kwanza tukirudi kwanza nyuma kidogo hapo, tutakuja kuliongezea hilo swala lako. Kuna sisi Tanzania tumeingia katika huu mfumo, sawa, mfumo huu wa kutoa huduma ndogo za kifedha miaka ya 90 baada ya kujifunza kutoka nchi mbalimbali. Kuna nchi ambazo zimefanikiwa, sijui Bangladesh, sawa, kuna Mexico, hizo nchi ambazo zimefanikiwa, South Africa zimefanikiwa. Kwa hiyo baada ya sisi kuingia, kaja kuna mfumo wa kukopeshana, yani unajikuta mimi nataka nikope lakini sina nyumba, sina chochote, sina mali yoyote ile, si ndio? Mimi natakiwa nikutane na wenzangu, tuweke kikundi cha watu watatu au wanne, twende tukafanyaje? Tukakope kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo hatuna sababu ya sisi kuweka mali wala chochote kile, hatuna sababu hiyo. Sisi tunaweza tukaenda kukopa bila hiyo mali, lakini mmoja asipolipa lazima au wengine wawe pia mchangie kulipa, napo kuna matatizo. Lakini katika upande kwamba wewe na mwenzako mmejikusanya, mmechukua, mmepata mtaji, mnaanza kukopesha. Sasa mnakopesha kwa misingi ipi? Kwa maana kila jambo lina utaratibu wake kisheria. Kwa kama mmejiunda, kujiunda sio jambo baya, mimi sioni kama jambo baya, lakini kama mnataka mtoe hiyo huduma ya fedha, mnatakiwa basi mfate kanuni na misingi ya kisheria. Maana kuna sheria kama nilivyokuambia, kuna sheria mbalimbali. Kuna sheria ya makampuni ambayo inasajili, lakini pia kuna sheria tunasema sheria inaitwa Societies Act, yani ina regulate hizi nizungumziaje kwa Kiswahili, vikundi. Umeona? Kuna vikundi kama unakumbuka kuna wasema kuna vikundi vya ushirika, nayo kuna sheria yake hiyo. Kwa hiyo nyinyi mnategemea mmeweka kikundi cha aina gani, basi mmeenda kusajili katika sheria ambayo ile inaongoza ile sekta. Kwa hiyo mwisho wa siku basi mnaanza kutoa hiyo huduma yenu, lakini cha msingi ni lazima muwe mzingatie kuendana na sheria ambazo zinawazunguka. Kwa jinsi ya kujua hizo sheria. Kwa hiyo kama umejisajili, sheria ya makampuni, mnajisajili hapo, lakini pia mnatakiwa muende mkazingatie sheria za kifedha ambayo inaitwa Banking and Financial Institutions Act. Hiyo mnatakiwa pia muangalie sheria inawalenga vipi hapo.
Baada ya kupokea labda wanachama au wateja wengi wakija kwenu kuhusiana na sakata hili la taasisi za kifedha ongezeko zao hizi ndogo ndogo, kwa ujumla nini ambacho mmekiona na mnashauri kifanyike haraka ili kuokoa jamii?
Kwa ujumla mambo ambayo tumeyaona, kwanza ni uelewa mdogo kwa wanajamii wenyewe. Kwa maana mara nyingi wafanyabiashara wanaangalia pia soko lao likoje
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ikatumika kama baadhi ya wajanja wanatumia mbinu hiyo kuwaumiza.
sana, sio baadhi, yani wengi wanatumia hiyo mbinu. Kwa maana leo unaenda kukopa benki, si ndio? Unakopa benki alafu inakwambia umekopa milioni 10, lakini tutakukata milioni 2 kwa ajili ya bima ya mkopo. Sasa wewe bila kuuliza wala kutaka kujua kwamba hiyo sera ya bima ya mkopo wangu iko vipi, hii sera ya bima ya mkopo inakuja kutumika wakati gani, unakubali tu ukatwe. Mwisho wa siku yanatokea ni mafuriko au moto, umepata majanga, ile bidhaa ulizonunua kwa ajili ya kufanya shughuli yako ili baadaye uje kurejesha mkopo imeungua au sasa imeteketea kama na maji, Lakini hiyo bima ya mkopo hapo haifanyi kazi. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tumekiona ni elimu ndogo. Mtu katika mkataba unakuta anakatwa kitu, lakini ukimuuliza kile kitu ambacho unakatwa, yeye mwenyewe akijui.
Bado Kwa hiyo bado kuna usiri katika hizi taasisi, haziko wazi kuwaeleza wanachama wakopaji wao
Ni usiri ule uwazi kwamba kuweka
kwamba hiki ni natakiwa kwa hivi.
kuna hiyo tatizo, lakini watu pia wenyewe kuulizia. Maana mtu anaweza akawa na taarifa lakini ameweka chini, ukiuliza anaitoa, ila kuna wengine wanazitoa wazi. Kwa kitu ambacho tunachokipendekeza kwa taarifa hizi muhimu, basi ziwekwe wazi ili watu pia wazijue. Lakini pia mikataba, mtu anapoenda kukopa mkopo wake, basi wanaandikishana mikataba, mmoja anabaki kwa yule anayokopesha ambayo ni taasisi ya fedha, lakini mwingine kwa yule mkopaji atakiwa nayo awe nao, ili ikitokea changamoto yoyote au tatizo wa kisheria, basi kila mmoja anachukua mkataba wake, wanakuwa kwa mwanasheria au kama ni mahakamani, basi hapo wasaidiwe kupata tafsiri ya hivyo vifungu, kwa maana bila hivyo mambo kidogo yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tumeona ni uelewa mdogo kwa wananchi, hilo pia hilo lipo. Lakini cha pili, taasisi za fedha kuweka taarifa nyingine za msingi chini, wanatakiwa waziweke juu ili watu waweze kuzifuatilia, hilo hapo. Lakini kingine pia usiri upo kwa wateja wao wenyewe. Unakuta mtu anaweka mali ya familia anaiweka kama aseme anaweka aseme kuweka rehani, Kiswahili hicho cha kawaida, kuweka rehani mali ya familia kama ni nyumba au ni gari. Mimi nazungumzia katika nyumba, bila mume wake au mke wake kupata taarifa. Mwisho wa siku ule mkopo anashindwa kuulipa, madhara yake yanatokea, taasisi hii ya fedha inakuja kupiga mnada ile nyumba. Wanaobaki huku au wanakuja kila mmoja anaanza kushangaa imekuwaje, mama alikopa lini au baba alikopa lini? Kwa hiyo leo ni swala gumu kidogo ambalo tunazidi kulifuatilia, ingawa sheria ipo wazi kwamba mali inayowekwa rehani lazima kuwe kuna nasema kuwe ridhaa ya watu wote wawili. Sasa kama ni ya familia, kwa kuna ridhaa ya watu wawili, mume awe na ridhaa na mke pia awe na ridhaa.
Kama ni ya familia.
Sasa unakuta benki saa nyingine hazifuatilii hiyo ridhaa, kwamba haifuatilii kwamba kuoje hii mali ni ya familia au la, wenyewe tu wanakimbilia katika zile mali.
Zile mali.
Kwa hiyo unakuta ile huduma inashindwa kutolewa.
Na sasa Raymond, kuna taasisi ambazo zinasimamia hii mifumo mizima ya kifedha kuhakikisha hizo zinazotoa mikopo basi zinafuata sheria na taratibu. Na utendaji kazi wao vipi? Yaani ni kwamba zina meno ya kutosha kudhibiti ile au nako kuna kulegalega?
Ukisema taasisi au vyombo hivi, mimi moja kwa moja nitaenda kwa ya kwanza kabisa ni wizara mama ambayo ni Wizara ya Mipango na Fedha. Hiyo ndo taasisi kubwa ya kwanza ambayo tunaiona kwa ukubwa wake. Lakini taasisi nyingine kubwa ni Benki Kuu ya Tanzania, kwa maana yenyewe ndiyo yenye dhamana ya kusimamia taasisi nyingine za fedha. Sawa? Kwa hiyo kwa Wizara ya Mipango na Fedha, baada ya kupelekewa changamoto na malalamiko kutoka kwa jamii, cha kwanza walichokifanya, naona kuna hii sera, wamezindua sera kama nilivyosema wiki iliyopita. Kwa hiyo ni hatua nzuri na tunatoa pongezi moja kwa moja. Tumeona jambo zuri kabisa. Benki Kuu ya Tanzania na yenyewe fanya jambo zuri kwa sababu kuna sehemu kabisa special kwa ajili ya hizi huduma ndogo za fedha. Lakini changamoto ambayo ipo, hakuna chombo ambacho kina regulate moja kwa moja, yani chombo taasisi, yani mamlaka yenyewe ambayo inafuatilia hiyo.
Kwenda huko chini sasa kufuatilia.
Kwa hiyo unakuta imepachikwa kwa Wizara ya Mipango na Fedha, lakini pia imepachikwa kwa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hamna chombo ambacho kinasimamia. Kwa kama kuna malalamiko yoyote basi moja kwa moja yaende kule afu wao ndo wafuatilie.
Kwa hiyo mnadhani au mnashauri kungekuwa na chombo kingesaidia kudhibiti?
Ya sana, kwa sababu ingekuwa ndo kazi yake hiyo. Kwa maana wizara ina mambo mengi. Wizara inasimamia mambo ya bima, inazungumzia budget ya serikali, BOT na yenyewe ina mambo kibao. Kwa hiyo kama kwa kuna chombo mamlaka kabisa, basi ungekuta nyingi, ungekuta pia kuna kitengo kwa ajili ya kupokea malalamiko, kingine kwa ajili ya kufuatilia sijui mikataba, kingine kuangalia taasisi ambazo zinaanzishwa, kingine kutoa elimu kwa umma. Kwa hiyo tungekuta mambo haya, tungeona mambo haya yanaenda vizuri. Kwa hiyo taasisi hizi kwa ujumla wake zinajitahidi, lakini mapungufu yake ndio yako hapo kwamba zenyewe kama zenyewe haziwezi kuendana na kasi ambayo sasa hivi imebuka. Maana hii taasisi ina save watu wengi sana kuliko benki hizi, nasema benki za kibiashara. Maana benki za kibiashara sana zimegusa wale wafanyabiashara wakubwa, lakini hizi taasisi za huduma ndogo ya fedha zinagusa watu wadogo, maana mikopo yake mingine inaanzia 100,000, 200,000 unaweza ukaona, na haina haja ya wewe kuweka hata labda nyumba au kuweka chochote kubwa cha thamani. Ni wewe mwenyewe uaminifu wako, lakini pia mkiwa katika vikundi.
Kwa unaweza kaona hivyo.
Na una uzoefu labda majirani zetu au nchi nyingine zinafanyaje katika kuhakikisha hili jambo linakwenda sawa?
Nimetoa mfano wa Bangladesh, maana hiyo ndo ya muda mrefu, lakini pia South Africa nao tumepata huko mfano.
Ya muda mrefu.
Lakini kuna nchi nyingine ya jirani tu ya Kenya.
Wao wamefanyaje? Wao wamewezaje?
Kenya uzuri, wao kama wao, tumesema Tanzania sisi changamoto ambayo tunayo, hatuna sheria yetu haijaweka kiwango cha kukatwa riba. Lakini wao angalau sasa wana sheria yao kwamba imetaja bwana hichi ndio kitakuwa kiwango cha mtu kukatwa riba.
Sheria yao imesema kwamba hutaki kuruka kuzidi hapa.
Lakini sisi kwetu imekuwa changamoto. Kwa nini? Changamoto hii inasema kwamba ukizipangia taasisi za kifedha kwamba iwekwe riba ya aina moja wakati zinafanya kazi tofauti tofauti na ukubwa huko tofauti tofauti, kutakuwa kuna changamoto. Lakini mimi nafikiri ni bora tungekuwa tuna riba ya aina moja, kama ni 10% au 20 au 30, basi iwepo hivyo. Kwa hiyo sheria kama nimesema huko Kenya, wao vyombo vyao, sheria yao imewekwa kiwango kabisa specific au maalum cha riba. Ila kwetu bado iko changamoto.
Kwa hiyo kwa kuanzia nini unadhani tuanze kurekebisha?
Aha, kikubwa cha kurekebisha, kwa kuwa hatuna sheria moja ambayo inasimamia huduma hizi ndogo za kifedha, basi kwa kuanzia, kwa kuwa tuna sera tayari, basi tu tuna sheria ambayo inasimamia huduma hizi ndogo za kifedha. Kwa hiyo tukiwa na hii sheria, nafikiri ni mwanzo mzuri kwanza hapo. Kwa maana katika sera hiyo, sheria iliyopo kama nilivyokuambia, sheria kuna sheria nyingi, ndio maana sikuweza kuzitaja zote.
Sheria iliyopo haikidhi? Kwa hiyo okay, hatuna sheria moja ambayo inasimamia.
Umeona? Sheria moja ambayo inasimamia. Kwa maana kuna sheria hiyo nimesema, sheria ya benki kuu, sheria ya benki na taasisi za kifedha, sheria ya makampuni, sheria sijui ya ushirika. Hizo sheria zote zinaruhusu mtu kuanzia.
Kwa hiyo unapendekeza angalau tungekuwa na sheria moja ambayo inagusa.
Sheria moja inagusa na ambayo pia itaonyesha hizi taasisi. Yaani itakuwa imeweka vyombo maalum vya kusimamia huduma hizi ndogo za kifedha.
Nini wito wako kwa hao wanaoendesha hizo taasisi?
Wito wangu
Na nini wafanye ili kutoiumiza jamii?
cha kwanza, wanaonyesha taasisi kwanza wao kama wao, malengo yao ya mwanzo kabisa ambao wameweka ni yapi? Maana hii inaitwa huduma ndogo ya kifedha. Hiyo ndo lengo la kwanza, kutoa huduma ndogo ya kifedha. Sasa mwisho wa siku hii huduma inakuwa ni zaidi ya biashara baada ya kuwa huduma. Kwa hiyo cha kwanza waendelee kukaa katika malengo yao ya kutoa huduma ndogo ya kifedha, ambapo hapo wanatakiwa sasa wafate misingi ya kisheria. Hivyo tozo za riba, ingawa hawajawekewa sheria bado, lakini basi zisiwe hata, yani zisifike nusu ule mkopo. Umeona, nikisema nusu angalau zianzie 30%, 20 mpaka 10, lakini ukianzia 50, 40, 50, 60 iko mbali. Kwa hiyo cha kwanza kukaa katika malengo yao, cha pili wafuate sheria, cha tatu kuweka tozo ndogo za fedha. Kwa jamii kama jamii wenyewe, kwanza, cha kwanza kabisa kuzingatia kuomba msaada wa kisheria kwanza kabla hawajafanyaje, kabla hawajaingia katika hiyo mikataba.
Ingia kwenye mikopo hii.
Maana hii mikopo ukiingia ni mikataba, ni mikataba ambayo inaenda kuathiri familia yako nzima.
Mikataba.
Kwa hiyo kabla hujaingia mikataba hii, hebu omba kwanza msaada wa kisheria, alafu baada ya hapo ndipo uendelee na hatua nyingine za kimikopo.
Raymond Pole, asante sana, tunakushukuru kwa elimu hii uliyotupatia, na nawe pia mwananchi natumai umeweza kuelimika. Basi kabla hujaingia katika hii mikopo midogo midogo ya hizi taasisi ndogo za kifedha, basi fikiri mara mbili, shirikisha jamii na ukuzunguka, rafiki, ndugu, jamaa, na kama ni familia basi zungumzeni ninyi wawili, maana baadaye inaweza ikaleta ugomvi bwana. Kumbe mtu mmoja akachukua mkopo kimya kimya, mambo yamekuwa mabaya huko, anashangaa makochi yanaondoka, unaanza kuleta ugomvi.
Ndio inachotokea sasa hivi.
Ni kweli kabisa. Kumbuka tu Pambanua ni mahususi zaidi kukupatia elimu ya masuala yanayohusiana na sheria na yale yanayohusiana na haki za binadamu. Na kipindi hiki kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, naitwa David Ramadhani. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.